Yeah, mambo yameenda yako sawa sawa, yameshakamilika yote. Kilichobakia tu ni safari. Kila kitu kimeshakamilika na hata mazoezi ya mwisho tumeyafanya leo jioni. So wachezaji wako tu sasa hivi kambini wanasubiri muda wa kuondoka.
Na taarifa ya kikosi ipoje hasa kwa wachezaji ambao pia watakosekana kwenye safari hiyo?
Safari hii hakosekani mchezaji hata mmoja, wote wako sawa sawa na wote watasafiri. Oh no, ataendelea kukosekana Adolf Mtasingwa ambaye amekuwa majeruhi kwa muda mrefu sana, nitaka kumsahau hapo, lakini the rest wako sawa sawa, wote watasafiri.
Okay, na uwepo wa taarifa ya awali ya mchezaji Feisal Salum ambaye ameshindwa kuhudumu kwenye timu ya taifa, maendeleo yake yakoje pia naye?
Yeah, Feisal amepona na leo amefanya mazoezi na timu, kwa hiyo yuko sawa sawa kabisa.
Okay, na thabiti pia kumekuwa na taarifa kwamba amepokea ofa kwenye klabu hiyo kutoka ya huko Libya. Taarifa zikoje kuhusiana na hili?
Sio taarifa za kweli, hakuna ofa, hakuna chochote kutoka kokote kule. So ni taarifa tu za mitandaoni ambazo huwa zinatokea kila wakati. Ni hivyo tu, hakuna taarifa yoyote ya maana au ya kweli.
Na endapo kama ofa itakuja kwenu, mko tayari kufanya biashara kwa huyu mchezaji?
With right, yani ije ndio utajua, kwa sababu hatujamweka sokoni, yani mchezaji hayuko sokoni, so idea ya kumuuza haipo, ila itategemea ofa itakapokuja ndo maamuzi yanaweza kafanyika wakati huo, lakini kabla ya hapo hakuna maamuzi yoyote, hakuna wazo lolote, kwa huwezi kujua nini kitatokea. Ni sawa tu na mtu anakuuliza ikitokea ajali hapo utafanyaje? Sasa sijui hiyo ajali ikitokea nitakuwa nimeathirika kiasi gani. Inaweza katokea ajali lakini haijanihusu mimi, sasa mimi nitafanya nini? Kwa hiyo ni swala la kusubiri ifike hiyo ofa ndio tutajua cha kufanya.
Kwa hiyo kiuhalisia kwamba kwenu nyinyi mnaweza kuzungumza kwamba mko tayari ama hamko tayari kwenye hili?
Hakuna jibu kama tayari au haipo, hatupo tayari. Hakuna jibu. Jibu litapatikana kama itakuja ofa ndio tutajua tayari au hatu. Sasa hivi sisi tunawaza mechi yetu tu, wala hatuwazi kuuza mchezaji wala hatuwazi chochote.
Kwa hiyo yale ambayo yanazungumzwa na baadhi ya wadau wa soka kwamba wayaache kwa sababu hilo halipo.
Ya, ndo maana yake nimesema kwamba hizo taarifa ni za mitandaoni tu ambazo kila wakati zimekuwa zikitolewa kwa sababu mbalimbali, lakini kiuhalisia hakuna ukweli wowote kwenye hili.
Okay, sawa. Kimkakati mnakwenda kwenye mechi ya kwanza ya ugenini. Na nyinyi kama viongozi, mechi hii mnaitazama vipi?
Ikifikia hatua kama hii, sisi tunaitazama mechi kama shabiki mwingine yoyote yule, kwa sababu mambo yote ambayo yalitakiwa yafanyike yameshafanyika. Mkishamaliza viongozi, mnakaa pembeni, mnakuwa kama shabiki, mnaangalia mechi. Itazama kama mtu mwingine yoyote vile anavyoitazama. Kilichobakia ni kwa wachezaji na benchi la ufundi, na ndio maana wanajiandaa kwa vizuri sana. Tunakwenda mapema kule. Mechi iko tarehe 23, lakini sisi tunaondoka kesho saa 5 asubuhi, saa 7 tutakuwa kule, tutafanya mazoezi ya jioni kule. Kesho tutafanya mazoezi ya jioni siku nyingine kule na mpaka siku ya mechi. Kwa hiyo yote hii ni mipango ya kiufundi ya walimu, lakini kwa viongozi tulishamaliza kazi yetu, tunasubiri wao.
Lipi neno lako kwa mashabiki wa Tanzania kuelekea kwenye mechi hiyo?
Ya, tunachowaomba ni kwamba tunapozungumza kuhusu Tanzania, inabidi tutengeneze fahari ya taifa letu, tutengeneze fahari ya nchi yetu kwa pamoja kama Watanzania, tufurahie vitu vyetu. Azam FC ni moja ya vitu vyetu vilivyopo Tanzania. Of course wiki hii kuna timu 4 zinacheza. Kwa hiyo Watanzania waiombee Azam FC kama ambavyo wanaombea kitu kingine chochote ambacho wanakipenda kiweze kupata mafanikio, kwa sababu Azam ikishinda Tanzania imeshinda, kama walivyo wenzetu wengine wote ambao watacheza wiki hii, na wenyewe tuombee Tanzania ishinde.
Nikushukuru sana kiongozi.
Asante sana.
Asante sana.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.